Wananchi wilayani Tandahimba mkoani Mtwara wameshangazwa na taratibu za mazishi yaliyofanywa kimila baada ya familia moja kutoruhusu jamii kushiriki, huku ikidai kuwa kucheleweshwa kwa mazishi hayo yanatokana na maajabu ya mwili huo kujigeuza geuza kimiujiza ya wanyama tofauti tofauti iliyosababisha mganga wa jadi kuingilia kati.
Ee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wewe ndio umeleta wafalme wenye kuangamiza anga za jua. Tunaangamiza hapa kwa pigo la ardhini. Hii niliyofanya ndio ibada ya maziko haya. Hiko nilichofanya ndio nusura ya familia hii na nyinyi jumla wana Tandahimba. Mwili wa marehemu utapita mlango wa nyuma. Baada ya kufika makaburini, nitaingia na hii kata ya maji, lakini wale watakayechukua jeneza ndio wataungana na mimi. Wao wakifika watakaa nje, wakishaingiza tu mwili wa marehemu wataniacha nikiwa peke yangu pale ndani.
Tukiwa tunataka kuelekea kule, kuna mambo hayo yalikuwa yanafanyika na wanafamilia, nadhani mmeyasikia. Sasa kwa hiyo kila mmoja alikuja kwa ajili ya kuzika. Tulitangaziana jana saa 4 kamili mazishi, na ndio maana tulikuwa tunaangalia muda. Sasa wana ndugu wakatuambia kuna taratibu kabla tujaenda kule, ndio haya mlikuwa mnayasikia hapa.
Mwili wa marehemu huyo ulitolewa nje kupitia mlango wa nyuma kama ulivyoelezwa na mganga huyo wa jadi, ukiwa umebebwa na watu wawili tu, na safari kuelekea makaburini ilianza kwa vituo kadhaa, maombi ya kijadi kufanyika. Na hapa taratibu za mazishi zikaanza, huku jamii ikishuhudia kitendo hicho bila kushiriki. Baadhi ya mashuhuda na ndugu jamaa wakiwemo viongozi wa kitongoji wakaeleza tukio hilo kwa undani.
Inaonekana kwamba huu mwili wetu kidogo ulikuwa na shida, mara unabadilika badilika, mara nyoka, mara simba, kwa vitu ambavyo hatujawahi kuona kwa mtu akifa. Pia kwa mujibu wa Waislamu, haiwezekani watoto wa kike kwenda kwenye msiba kuzika, ila kwa Tandahimba, kwa wilaya ya Tandahimba hayo mambo yameshatokea. Kwa kweli tunashangaza sana hayo mambo kuyaona.
Inashangaza kwa kweli, na ndio maana tumekuja hapa, tumekuja kuona kwa sababu hajawahi kutokea. Mtu anakufa anabadilika, hajawahi kutokea, ndio maana tumekuja hapa, tumekuja kuona.
Taratibu hizi za mazishi nimezipokea vizuri kutegemea na kwamba mazingira jinsi yeye alivyokujipanga. Maana tumeenda na utaratibu jinsi alivyokujipanga yeye mwenyewe. Maana mimi nimemkuta na taratibu zake na maisha yake.
Tulitoa taarifa kwa afisa mtendaji. Afisa mtendaji akatuambia kwamba shirikiana na hao wananchi wafiwa mpaka hatima ya mazishi yao, lakini haikutosha. Tukamuuliza mume wa marehemu, tukamuuliza utaratibu wa mazishi ukoje? Akatueleza kwamba huyu marehemu alikuwa na tamaduni zake za kimila, yani za kimatibabu, matibabu yake, maadamu alikuwa anatoa tiba. Kwa hiyo alitumwa mtu kuelekea huko ambako anachukua dawa ni Malawi, Nyasa. Kwa hiyo taarifa za mazishi za marehemu huyu zitapatikana baada ya taarifa kutoka huko. Kwa hiyo ndio maana alivyofariki ile juzi mpaka maana yake majuzi juzi mpaka jana alivyofika huyo ambaye alisafiri ndo akatoa taarifa za mazishi na atazikwa katika tamaduni zao wao.
Maajabu hayo ndiyo yaliyotokea wilayani Tandahimba mkoani Mtwara. Masasi Online TV iliyagusa na kuwahabarisha wananchi. Hii ni Masasi One Online TV.